Piga makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafurahi kuona nyote mmefika. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kufika. Nashukuru Mungu kwa ajili ya safari njema ya Mungu aliyowajalia wale waliosafiri. Namtukuza Mungu kwa sababu ya wema wake. Kwa hiyo tumefika wakati mzuri wa kuhudumiwa, na asubuhi ya leo tumebarikiwa kuwa na baba na mama, askofu wetu pamoja na mke wake. Asubuhi ya leo tumebarikiwa sana. Kote ukienda humpati. Pigie Yesu makofi kabisa. Amen. Ukienda kote humpati askofu mahali popote, yuko kwetu leo. Kwa hiyo tumebarikiwa sana, na hii wakati sasa nataka ni wapatie baba na mama, wao ndio wanajua wanaanza namna gani. Baba, karibu sana, hii nafasi yenu uweze kutuhudumia. Ampige mama makofi anapokuja.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Habari ya masiku. Amina. Nafurahi tena kuwaona. Moyo wangu unajaa na furaha ya Bwana. Ni kwa sababu ameendelea kutenda mambo mazuri. Ninashukuru, ninaona mnaendelea kupanuka na Mungu ni mwema na mwaminifu. Asante. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi njema ambayo ametukirimia. Ametupa neema ya kufika mahali hapa tena. Sichukulii kwamba ni kawaida, ninajua ni mkono wa Mungu. Nataka kushukuru kwa sababu ya uaminifu wake na rehema zake ambazo ni nyingi. Kwa wale ambao hawanijui, labda naitwa Judith Mudamba. Zaidi ya hiyo, Yesu ni Bwana. Nimeokoka na ninampenda Bwana. Asubuhi ya leo sina maneno mengi, nataka kuchukua tu hiyo nafasi nikaribishe mtumishi wake ili akaweze kutuletea neno na kutuelekeza. So nitachukua nafasi hiyo nimkaribishe. Karibu Bishop. Na Mungu akubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa kukuona wewe ambaye umefika katika nyumba ya baba yako. Nimeambiwa na mchungaji wangu hapa Reverend Kambale nisitoke hapa. Na nilikuwa namwambia sasa itabidi ya kwamba utujengee kiziba hapa kama kile cha kotini. Kwa hivyo mtu akiingia labda tuweke kamlango anafungiwa hapo mpaka atakapomaliza huduma. Ameniambia hapo hapo ambapo utaingia usitoke hapo, kaa hapo hapo tu. Nina mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu kila kitu kina wakati wake, na kwanza namshukuru Mungu. Amekuwa Mungu aliye mwaminifu. Nimemuona. Wengine huwa wanaona mkono wa Bwana, lakini mimi nataka kusema nimemuona Bwana. Kusimama hapa nilipo imemgharimu yeye, na kama si yeye singelikuwepo siku hii ya leo. Lakini kwa sababu ya neema na huruma zake, na akaona bado nina muda wa kuishi, nipo jinsi nilivyo, kama jinsi Mtume Paulo alivyosema, ni kwa neema yake ameniweka na nipo jinsi nilivyo. Wengine unajua tunatoka kule mashambani, hatujazoea vitu kama hivi. Lakini tutajaribu kwa msaada wa Bwana. Jambo la kwanza ningetaka washukuruni sana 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 ninyi nyote. Naona leo wameenda wapi? Naona vigogo hawapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu na jinsi ambavyo Reverend Kambale utaniruhusu tu jinsi mlivyosimama na mchungaji wenu. Muda unaelekea, lakini nataka kusema upendo wenu kwa mchungaji ulikuwa ni mkubwa mno, jinsi ambavyo mlisimama pamoja naye. Hata mimi nilisikia kutiika moyo. Nataka kusema ya kwamba ninyi ni washirika wa ajabu.
Amen.
Yote ambayo mliyatenda ni Mungu tu atakayewalipa.
Amen.
So nimesimama hapa na nitaka nafasi hii tu muda, kwa sababu haujaendelea sana, kwa ajili ya kuweza kuwashukuru nyote. Kuna wapi yule mama ambaye walipokuwa anatoka kwako wakapata ajali na akaanguka na bodaboda na akaumia?
Moja ni yule.
Yule ndiye alikuwa amekuja mazishi akiwa anaburuta mguu. Baba, mama, Mungu akuhudumie na kutenda mema.
Amen.
Najua alikuwa na sababu ya kusema, si mnaona hali yangu. Ndugu Macha, si mnaona hali yangu. Sasa hali yangu kama imekaa hivi, acheni tu niketi. Lakini alijiburuta pamoja na hali hiyo yote, nilikuwa naona anaburuta mguu, naambia mguu hutaki kwenda, lakini kwa sababu ya upendo utaenda. Si bure. Ukisimama katika Bwana utalipwa wakati ambapo walio waaminifu kwake atakapokuwa anawazawalisha.
Amen.
Kwa hivyo, kwa niaba ya ushirika wetu wa Taita Taveta County nashukuru. Na pia katika jimbo letu la Mombasa nachukua fursa hii kuwashukuruni. Hata kama mlishukuriwa na mchungaji wenu, lakini mimi nawashukuruni, na zaidi ya yote nawapa kongole. Mlifanya kazi nzuri ya kutia moyo.
Amen.
Wakati huu na muda huu, mchungaji, ile saa kama ni masaa ya huko Mororo, naona inaniambia saa 8:25.
Hapana.
Oh, haiko sawa. Unajua tunakaa katika ulimwengu ambao mabadiliko yanakuja mara kwa mara. Kwa hiyo kunawezekana kuwa masaa ya huku yako yamekaa hivyo. Nilikuwa nasema tu basi baada ya kushukuru tufanye mambo mengine twende. So nashukuru. Acha nichukue nafasi hii nisome neno mahali ambapo Bwana ataniwezesha, alafu baadaye tufanye mengine kulingana na jinsi masaa yatakavyoturuhusu. Katika kitabu cha Zaburi 31 mstari wa 23, naomba nisomewe. Psalms 31:23. Psalms 31:23. Naomba nisomewe.
Mpendeni Bwana nyinyi nyote mlio watauwa wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo tele.
Asante. Leo nataka kuzungumzia tu kuhusu mambo matatu. Nimewahi kuzungumzia na nitazungumzia sasa. Labda kulingana na wasomaji wa Biblia ama wanaotayarisha maujumbe, Ningelisema kutumia maneno haya matatu: F A T. F A T, fat. Hiyo ndio neno ambalo nataka kuzungumzia. So nikiangalia kwa mfano letter F katika lugha hiyo nyingine ya kuazimwa, ningelitaka kutafsiri kwa kusema ya kwamba isimamie faithful. Bwana apewe sifa.
Amen.
Faithful, uaminifu. Sehemu hii inasema ya kwamba Bwana anawapenda wateule wake ama watakatifu wake, naye anawalinda wale ambao ni waaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa Bwana, ukitembea katika njia za Bwana, yeye ni Mungu ambaye anajua kukulinda, na yeye ni Mungu ambaye anajua kukusaidia. He knows how to preserve you, kulingana na jinsi ambavyo Biblia inavyosema. Na zaidi ya yote, kwa sababu ameanza kwa kusema, O Lord, the Lord, O love the Lord. Ukiwa mwaminifu utampenda Mungu wako, kwa sababu neno lake linasema ya kwamba yeye ni Mungu aliyekuokoa wewe, na kama amekuokoa wewe, anajua kukulinda, na si kukulinda tu, yeye anakupenda, na kwa sababu ya kukupenda anasema atatoa ulinzi kwa ajili yako. Psalms 101 mstari wa 6 inasema, macho ya Bwana yapo juu ya wale ambao ni waaminifu katika nchi. Utanisomea mchungaji.
101.
101:6. Macho ya Bwana yapo juu ya wale ambao ni waaminifu. Na kama wewe utakuwa umwaminifu kwa Bwana, macho yake wakati wote yanakuangalia wewe, kwa sababu yeye anawaangalia waaminifu wake kwa ajili ya kuweza kutoa ulinzi na kwa ajili ya kuweza kusimama pamoja nao. Tunapoangalia katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 45 hadi 47, ningeliomba nisomewe. Matthew chapter 24, 45, 40 to 47.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Ni nani yule mtumwa mwaminifu aliye na akili?
mwenye akili ambaye bwana wake akimweka juu ya nyumba yake awape chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Asante.
47.
Biblia 47.
Amin nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Asante. Hapa Biblia inazungumzia kuhusu habari. Tuchukue mfano wa boss, na yeye amemweka mtu mwingine kwa ajili ya kusimamia mali zake. Mara nyingi Hakuna mtu ambaye aliye na biashara yake na akataka kumweka mtu ambaye si mwaminifu. Mara nyingi wafanyabiashara wanapenda kuwaweka watu ambao ni waaminifu, kwa sababu ukimweka mtu ambaye si mwaminifu katika biashara yako, kama wewe ni mfanyabiashara, atakufilisi. Hapa mimi nazungumzia, nasema ni nani aliye mwaminifu, na mimi nazungumzia kuhusu habari za mtu ambaye wewe umepewa ama umedhaminiwa na ukapewa vitu. Kuna watu ambao unawasimamia na unahakikisha wakati unapowasimamia unawasimamia vizuri. Wewe ni mtu mwenye hekima, unajua kutunza mali ya bwana wako vizuri, na anapokuangalia jinsi unavyofanya, unafanya vizuri. Wakati bwana wako atakaporudi akikuta umefanya kazi nzuri, atakupongeza, atasema well done, mtumishi mwema, well done, mama mwaminifu, well done, mzee mwaminifu, well done, kijana mwaminifu. Wakati ambapo bwana yule anapokuja anakuta umeyalinda mali yake vizuri, umewasimamia wale wengine ambao walikuwa chini yako vizuri. Kama ni wakati wa kuwalipa mishahara, umewalipa mishahara yao vizuri. Anasema vema, mtumishi mwema. Na katika kusema hivyo kuna sababu, kwa maana umesimamia mali ya bwana wako vizuri. Sisi tukiwa waokovu, Bwana kuna kitu ambacho amemdhamini kila mmoja wetu. Kuna kitu ambacho labda hujajua Mungu wako amekuwekea, amekuweka wewe kuwa duniani uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu katika shuhuda zako, uwe mwaminifu katika mienendo yako, uwe mwaminifu katika matembezi yako, uwe mwaminifu katika maneno ya kinywa chako, uwe mwaminifu katika kila jambo, uwe mwaminifu katika sadaka zako, uwe mwaminifu katika fungu la kumi lako, uwe mwaminifu hata katika ushirika attendance. Unafika wakati unapotakikana. Mungu anakutaka wewe uwe mwaminifu katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunawaheshimu wanadamu hata kuliko kumheshimu Mungu. Na kwa sababu gani tunaheshimu wanadamu? Tunawaheshimu kwa sababu tunawaona, lakini kwa sababu Mungu ni roho, hatumuoni, na wewe hutaki kukaa katika roho ili umuone. Mara nyingi unakuta ya kwamba mambo yake tunapofanya tunafanya katika njia ya udhaifu ya kiunyonge unyonge tu. Mambo yake unaweza ukataka kufanya. Ukitaka kuja kanisani unaweza ukaja kanisani, ukitaka kukaa nyumbani unakaa nyumbani, ni hiari yako tu. Lakini ningetaka kusema lolote unalolitenda chini ya jua na katika nyumba ya Bwana kuna malipo yake. Halo, kuna malipo yake.
Amen.
Hakuna kitu ambacho utakachofanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu na usilipwe. Mathayo 25 mstari wa kwanza, tunaona Biblia hiyo ni hadithi ndefu sana kuhusu habari za mtu mmoja tajiri ambaye alitaka kwenda safari, Na alipotaka kwenda safari, huyu mtu aliwaita watumwa wake, na alipowaita kuna kitu ambacho alikifanya, na naweza kusema aliwapa mtihani. Alitaka kuona uaminifu wao, alitaka kuona uaminifu wao. Na kwa hivyo tunaposoma hadithi hii, kwa sababu ya kuweza kufupisha muda, tunaona alimpa mmoja talanta 5, mwingine akampa talanta 2, mwingine akampa talanta 1. Biblia inasema kisha akasafiri. Huyu mtu alikuwa mfanyabiashara na akaenda. Hii fedha hakuwa amewapa wale, alikuwa amewapa ili wafanye nayo biashara. Ukisoma hadithi hiyo vizuri sana, ilikuwa ni wazitumie kufanya kazi nazo. Biblia inatuambia ya kwamba wa kwanza aliyepewa 5 alifanya kazi kwa juhudi, akapata zingine 5. Aliyepata 2 alifanya juhudi, akapata zingine 2, zikafika 4. Aliyepewa 1, yeye alikaa, na alikaa kama sasa hivi tunavyozungumza, hali ya uchumi inakaa kwa kila mtu, nasikia analia, na watu wanasema serikali hii ya Zakayo inatoza watu ushuru mwingi. Ukifanya biashara hakuna faida yoyote unayoipata. Petroli imepanda juu, na tunajua mafuta yakishapanda juu kila kitu kinaenda juu, ni automatic. Mafuta yakipanda, usafiri unapanda. Mafuta yakipanda, bidhaa inapanda. Na kwa hivyo labda hawa watu walikuwepo enzi hizo. Huyu aliyepewa 5 alisema hata kama hali ni ngumu, kitu atakachokifanya atajitahidi kwa uwezo wake. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wenu. Ni mchungaji na pia ni mfanyabiashara, lakini sijasikia akisema nitaketi chini kwa sababu mafuta yamepanda, napokwenda kuuza sipati kitu kizuri, basi aketi chini. Bado anaendelea. Huyu watano alijitahidi kwa uwezo wake, akapata zingine 5 zikafika 10, lakini hakuridhika. Alijiona ya kwamba hajafanya kitu. Huyu naye wa mbili alifanya juhudi, na alipofanya juhudi akapata zingine 2 zikafika 4, lakini bado hakutosheka. Lakini huyu wa moja, maandiko yanasema alipozipata ile moja, alienda akafukua chini, akafunga katika leso, kisha akarudisha mchanga. Wakati bwana wake aliporudi, akawaita, Hawa ni watu watatu. Akawauliza, sasa nataka kujua, wanataka kufanya mahesabu. Wewe nilipokupa tano ulifanya namna gani? Akaenda akasema, Bwana, nilijaribu lakini hali haikuwa ngumu, haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, lakini nilijaliwa nikapata tano tena. Akafanya mtumwa, akasema, mtumwa mwema, kaa katika raha yangu. Inaonekana karamu ilikuwa imeandaliwa. Kaa katika karamu yangu. Akaja yule wa pili, yeye naye akajinyenyekeza sana, akamwelezea hali jinsi ilivyokuwa. Kila mtu alikuwa anajitetea. Akamwambia, mtumwa mwema, ulijaribu, kaa katika karamu yangu. Alafu akaja yule mmoja akasema, nakujua wewe mtu mgumu, unajua tu kuvuna mahali ambapo hukuwa umepanda. Kwa hivyo niliweka kilicho chako, na hicho kilicho chako ndicho ambacho nimekurudishia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hicho kilicho chako ndicho ambacho nimekurudishia. Huyu jamaa alikuwa ni mkatili. How dare you? Unamzungumzia tajiri wako hivi? Unaona, alikuwa hata kama alikuwa ameajiriwa, alikuwa ni mkatili huyu mtu. Lakini yule jamaa akakodoa macho, akamwambia, kama ilikuwa ni hivyo hungelichukua. Kama ingelikuwa ni hivyo haungelichukua hiyo moja. Kama unajua mimi ni mgumu, ungeliacha fedha zangu, ningeliweza kupeleka benki ili wakati napokuja nipate faida. Biblia inasema akanyang'anywa. Na si kunyang'anywa, inaonekana huyu jamaa alishtakiwa kwa maana amepewa na amekosa. Huyu ni mfanyabiashara, amekosa kufanyia pesa za watu kuzifanyisha kazi, ameenda kuzizika. Mambo hayakuwa mazuri. Kwa hivyo wale wawili, kwa sababu ya kuwa waaminifu, wakakaa katika karamu ya bwana wao, wakala pamoja naye, akawapongeza, akawasifu, na yule akanyang'anywa ile aliyekuwa nayo, hata akapewa yule mwingine watano aliyefanya kazi zaidi. Na pia anaambiwa bado anahitaji alipe faida kwa muda huo wote aliyokaa na hizo fedha. Nilipokuwa naangalia hivi, nikaona tuna hatari kubwa sisi. Kila mwana wa Mungu, kuna kitu ambacho umepewa, kuna talanta ambayo umepewa. Wengine wamepewa nyingi, wengine wamepewa ndogo, lakini kinachotakikana kikubwa ni uaminifu wako. Hata huyu wa moja, hata kama angelipewa 10, bado hakuwa mwaminifu, na kwa hivyo hangelifanyia kitu kazi, bado angelienda kwenda kuficha tu. Kina mama, ndugu zangu na vijana, Yesu Kristo yeye ndiye aliye Bwana wetu, yeye ndiye aliye mfalme wetu, Wakati alipokuokoa wewe, hakuokoa tu ukae na utulie. Amekuokoa na amekupa kitu cha kuweza kufanya muda ambao upo duniani. Ndio sababu kuna wengine ni waimbaji wazuri, kuna wengine wana karama za uombezi, ni waombezi wazuri, kuna wengine ya kwamba wana uaminifu kanisani, ndio wa kwanza kufika. Kuna wengine ni wazuri katika matoleo. Kama amepata shilingi zake 1,000, kama hataweza labda alisahau kutoa shilingi zake 100, anasikia kuhukumiwa. Wengine kuna umepewa, naweza kusema talanta ya huruma tu. Wengine ni wa kuhurumia. Mimi nimeona wakati nimekuwa mgonjwa, wengine unakuja hata akija akiketi karibu na wewe unakuwa mgonjwa zaidi. Kwa sababu gani? Unaona akikuangalia hasemi, hazungumzi. Unazungumza kama wale, yeye amekaa kama wale marafiki wa Ayubu. Anakuangalia na kuhurumia, isipokuwa hawezi kuambia kwamba Mungu hawezi kuruhusu mwenye haki wake ateswe kiasi hiki. Mkufuru ufe haraka. Lakini anakuangalia na macho ya huruma. Hata ukimwangalia unaona huyu, na kwa kuangalia na macho ya huruma unaona ukiuma, unaona sasa naenda. Sasa nataka kufundisha, ukimtembelea mtu hospitalini uwe mkakamavu. Hata kama unaona anaenda, unamtia moyo, unamwambia jipe moyo, usimwangalie na macho ya huruma sana, kwa sababu yale anayofanya hata kuwa mgonjwa zaidi. Macho. Ukienda kumtembelea mgonjwa, usimwangalie na macho ya huruma sana. Wewe nenda ukimtia moyo. Hivyo kuna wengine kazi yao ni huruma tu. Bwana tusaidie. Wewe umepewa talanta gani katika ufalme wa Mungu? Umepewa talanta gani mahali ulipo kanisani? Una huduma gani? And do you deliver your services kwa wakati unapotakikana? Na rafiki yangu yuko Nairobi, alikuwa wa msaada sana, hata wakati nilipotaka kuja sehemu hizi za Coast. Nakumbuka yeye ndiye alikuwa na kapika kadogo tu, lakini alibebea vyombo akalete mpaka railway station. Hata yeye ndiye alitoa nauli kwa ajili ya kuja wapi? Kuja Mombasa, akatusindikiza. Yeye alikuwa ni manager, lakini akija kanisani, tena kanisa ilikuwa kama hii, mahali ambapo alienda kanisani hakwenda katika kanisa la watu wakubwa kama siku hizi leo wanachagua ni kanisa gani watakaoenda. Mtu akiona madaraka anasema angalia, hai pale siwezi kwenda. Yeye alienda kanisa ndogo tu. Hapo tushukuru Mungu. Na hiyo kanisa nilikuwa naona Nairobi, unaweza kukuta kwamba ni nyumba kama hii imekatwa imewekwa kwa ukuta, kanisa lingine liko upande huu, lingine liko upande huu. Yeye alikuwa anafika kila asubuhi, anaanza anamwagilia maji na anaanza kufanya nini? Kufagia. Manager anafagia.
Wanafika, mke wake naye anapanguza panguza viti. Na unajua Mungu ni Mungu. Mungu akamwinua, kukawa na shirika moja la Kikristo, akachaguliwa kuwa kiongozi kwa sababu alikuwa anafika katika seminars. So huyu alikuwa mahali alipokuwa alikuwa anafagia na alikuwa ni elder pale. In fact hiyo kanisa alilisaidia sana kwa sababu sasa ilionekana yeye ndio kidogo anaka kitu. Na wakati huo akachaguliwa na shirika moja kuwa akaongoza East and Central Africa, akawa ni chairman wa East and Central Africa. Na unajua hiyo ilimsaidia sana, ikawa ukiwa na conferences ng'ambo, alikuwa analipiwa nauli ndege kwa ajili ya kwenda, kila kitu kilikuwa kinalipwa, na akaendelea hivyo mpaka akaretire, na akashikilia hicho cheo kwa muda mrefu. Leo hii ameretire, ni mzee, lakini bado hata kuna wakati ambapo ameenda akaishi akakaa Marekani kwa muda mrefu sana mke wake. Siri ilikuwa ni kujinyenyekeza. Alinyenyekea, na katika hali ya kunyenyekea akawa mwaminifu mahali ambapo alikuwa. Mungu akamuinua. Alikuwa ni mkubwa kazini, hata baada ya kuritaya akapata cheo kikubwa kuliko kile cha kuwa manager. Na nilikuwa nikijaribu kumchunguza nikamwangalia yeye. Mungu anaumba watu wa aina mbalimbali. Mara nyingi ulikuta kwamba yuko na watu wa chini, wale watu wa chini. Mungu hakumsahau. Leo hii ninapozungumza, wameanza huduma ya watoto, Children's Home. Waliamua. Kwa hiyo watoto ambao wanatoka katika familia, wengine labda ni yatima, wengine familia ambazo zina shida, wamewachukua wale watoto na kwao wakatoa sehemu yao, hata nyumba yao kwa ajili ya watoto. Wanasaidiwa akiwa kutoka wanasemanga PP1, PP2, na wanatoka hapo wanaingia grade 1 mpaka wanasomeshwa mpaka mtoto akitaka kusoma anasoma, kwa sababu ya kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo wapendwa, kuwa mwaminifu mahali popote ulipo ni jambo la muhimu sana. Jambo hili la pili, letter A, available. Mara nyingi unaweza kuwa mtu useful, but you are not available when you are needed. Wewe ni mama mzuri sana. You can deliver good services wherever you are, but you are not available. Bwana tusaidie. Kanisa linakuhitaji, lakini hauwezi kupatikana. Na kama huwezi kupatikana, kuna shida. Nilipokuwa nasoma katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 9 hadi 12, nasoma habari tunaona za mama huyu ambaye aliitwa Mariamu Magdalena na wale wa mama wengine wawili. Biblia inasema ya kwamba waliamua waende kaburini, mahali ambapo Yesu amezikwa. Na walipokwenda, Wakakuta Yesu aliyokuwa anaenda kumwangalia hayupo. Na walipomkosa, ukisoma vitabu hiyo vya Injili inatuambia ya kwamba Luka anatuambia ya kwamba wakakuta malaika pale, wakamuuliza, kwa sababu walikuta kaburi liko tupu. Luka anatuambia ya kwamba wanamuuliza huyu Yesu, akawauliza kwa nini kumtafuta aliye hai katika wafu? Na hawa mama waliposikia habari hizo walitaka kujua, na ikaendelea wakamtambua ya kwamba ni Yesu. Biblia inasema wakaenda kuambia wanafunzi wa Yesu, hawakuamini. Kwa sababu gani? Hawakuwepo, hawakuona. Na kwa hivyo Luka anatuambia ya kwamba wakati hawa wamama walipomuona yeye, walianguka chini wakamsujudia. Wao walimuona, na walipomuona wakazungumza naye, lakini wanafunzi wa Yesu hawakumuona. Hata alipowatokea kina Kleopas wakienda Emmaus, alizungumza nao, lakini hawakumtambua. Mpaka walipokwenda Yesu akajifanya kidogo anataka kwenda, wakamkaribisha, ndipo akajitambulisha kwao. Biblia inasema macho yao yakafumbuka, wakaona kumbe alikuwa ni Yesu. Na akawaambia, naona hawajaamini, kuna chochote. Hii inaonekana kulikuwa wamealikwa dina mahali, wakasema yeye, wakampa kipande cha mkate akavunja, akatafuna, wakaamini ya kwamba ni Yesu, kwa sababu walikuwa mahali pale. Tukimwangalia katika kitabu cha Yohana 20:24 hadi 29, tunaona mwanafunzi huyu mwingine baada ya kuja kuambiwa ya kwamba wamemwona Yesu, wanafunzi wengine wanamwambia, yeye akawaambia sitaamini. Yule yale yaliyotokea kwa yule jamaa na jinsi ambavyo walivyofanya, mimi sitaamini. Kwa nini? Hakuwepo. Yesu alipotokea wanafunzi wengine, Tomaso hakuwepo. Anapokuja kuambiwa habari za Yesu, yeye hakuamini, mpaka ikabidi tena Yesu arudi tena. Na aliporudi, kwa sababu aliona Tomaso haamini, akaonyesha mikono, viganja vya mikono yake, akamwambia angalia, guza Tomaso, akaguza, guza, akaguza, na akasema naamini. Yesu akasema wanaheri wale ambao wanaamini pasipo kufanya nini? Kuona. Hii ni hasara. Wakati mambo yanapotendeka, huyu mshirika hayupo kanisani. Hata unapokuja kuambiwa inakuwa ni shida. Bwana tusaidie. Lakini wakati mwingine nampongeza Tomaso. Unajua wakati mwingine tunakuwa tu watu wepesi wa kuamini mambo. Lakini tunaambiwa katika kitabu cha Proverbs chapter 14. Hapa nataka hiyo mstari usome. Verse 15. Biblia inatuambia ya kwamba tusiwe watu wepesi wa kuamini kila jambo. Wametokea manabii wa uongo na wamekuja wametudanganya. Na kwa sababu wewe umekuwa ni mwepesi tu unakubali. Lakini maandiko yanatuambia tusiwe wepesi hivi. Ningetaka isome Mchungaji, kama umepata 14 15.
Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
Aha. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara anafanya nini? Anaangalia jinsi aendavyo. Siku hizi za leo pametokea manabii wa uongo, na wanapokuja kwetu kwa haraka sana tunaamini mambo. Hapa nampongeza Tomasi, yeye hakutaka kuamini tu hivyo kwa haraka. Hapana. And it is good ya kwamba usiwe mtu akikwambia kitu ambacho huna uhakika nacho ni vizuri kuconfirm. Hakuamini kwa haraka hii, na kwa hivyo aliamua mpaka aguze katika alama, na hii ilimsaidia. Haikumsaidia yeye peke yake, iliwasaidia hata wale wanafunzi wengine. Wao waliamini tu, lakini Yesu halafu baba haiwewi na wazee kama sisi. Yesu ikambidi ya kwamba aguze katika alama. Mara nyingi tumemhukumu ya kwamba hakuamini, lakini nampongeza, hakuwa mwanafunzi wa Yesu wa kuamini mambo kwa haraka hivyo. Bwana tusaidie. Je, wewe ni wa kuamini kwa haraka? Mpumbavu huamini kila, lakini mtu mwenye busara hufanya nini? Huangalia sana jinsi aendavyo. Wakristo wazuri, wazee wazuri, kina mama wazuri wamechotwa na mafundisho ya uongo, kwa sababu hata pakitokea yule jamaa akija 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 fundisha, unaona na hapa anaacha ile ambayo ya kumfunga pale juu, anasoma pale chini, anaangalia pale, hatimaye unakuwa ni mwepesi wa kuamini. Nilikuwa nasoma article moja ya Papa Francis, alikuwa anasema hivi, watu Lucifer anakuja na watu wasimkaribie sana Yesu, watu wawe mbali na Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Lucifer anakuja, na huyu Lucifer ndiye baba yake Yesu. Halo. Sasa huyu ni mtu ambaye anaheshimika sana, anaheshimika hata katika nchi za Kiarabu. Huyu huyu amesema Biblia ni nzee sana, inahitaji ibadilishwe, iandikwe Biblia ya kisasa. Huyo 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 amesema anaidhinisha the gays, lesbians, anasema ni rights yao. Sasa wewe usipojua maandiko, na huyu ni mtu ambaye anajulikana duniani kote, lile atakalolisema si utalichukua? Halo. Mjinga huamini kila neno, bali mtu wa busara anaangalia sana, anachunguza. Hili limesemwa hivi, je, imeandikwa wapi na wapi katika Biblia? Ni vizuri kuangalia, kwa sababu kwa wakati wa sasa ni kinyume cha maandiko matakatifu, mwanamke kwa mwanamke waoane, mume kwa mume waoane.
Ni kinyume cha maandiko. Na huo haukuwa mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Lakini sasa hapa pametokea mtu mkubwa anayeheshimika, wewe utamfuata tu kwa sababu amefanya nini? Amesema. Kiongozi anayeaminika duniani kote. Kwa hivyo unahitaji, unapokuwa kanisani, neno linapohubiriwa ulisikie, na ndio maana tunasema ni vizuri uwe na Biblia yako. Na nimegundua wakati mwingine tunaposoma, mwingine anasoma hasomi lile neno vizuri, lakini ukiwa na Biblia yako unafanya nini? Unalisoma vizuri. Sijui kama umewahi kuona mtu mwingine, hata mwingine anaruka maandishi mengine, lakini wewe ukiwa na Biblia yako unaiangalia. Na ndio sababu mtu akija neno hili, mtu akija aseme, mfano kama hivi Biblia inasema, atakuja na atasema ya kwamba tazama, Yesu Kristo yuko katika mlima wa Sagara. Biblia inasema ya kwamba usiamini. Ndio maana mimi hata mtu aje, hata aje afanye miujiza ya namna gani, mimi hiyo hainishtui. Maandiko yanasema nini? Miujiza iko. Kwa hivyo na tugundue, tutambue ya kwamba hata shetani siku zinakuja, na hata shetani wakati huo sasa anafanya miujiza. Sasa tofauti, je, ukilinganisha yale yanayotendeka neno la Mungu, je, zinawiana? Kuna mambo yanayotendeka duniani, kuna mambo yanayotendeka hata makanisani. Unapoyaangalia unasema si ya kiungu. Kwa hivyo Wakristo wanahitaji kupatikana katika nyumba ya Bwana. Na unapopatikana katika nyumba ya Bwana, maana ya kupatikana ufanye nini? Ujifunze, tujifunze neno la Bwana maadamu itwapo leo. So tukitoka hapo, kwa sababu leo umepatikana, you have availed yourself here, umesikia yale ambayo anayezungumza, sio yale ambayo utakayoambiwa. Ni vizuri kuambiwa. Ukiangalia sasa, tunapokuja neno hili la mwisho, letter T, teachable. Tunahitaji washirika wa kuweza kujifunza. Tunahitaji washirika wa kuweza hata kufundisha wengine baada ya wewe kujifunza. Teachable. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunahitaji kumwomba Mungu atufundishe njia zake. Zaburi 25:4. Zaburi 27 mstari wa 11. Mwandishi wa Zaburi akasema, "Ee Bwana, nifundishe njia zako." Zaburi 90:12. Mwandishi anasema, Bwana tufundishe kuhesabu siku zetu. Halo, Bwana tufundishe. Isaya 2:3 anasema yeye atatufundisha njia zake. First Timothy chapter 4 verse 11. Nitaomba mchungaji nisomee. Timotheo wa kwanza mstari ule sura ya 4 mstari wa 11. Tunaona mwandishi anamwambia Timotheo akaweza kufundisha mambo haya, anamwamuru. First Timothy chapter 6, Verse 11.
Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha.
Mambo haya Paulo anamwambia Timothy ayaweze kuyaagiza na kuyafundisha.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
Mara nyingi tumejidharau, na hata wakati mwingine unaweza kudharauliwa na watu, lakini tunafundishwa ya kwamba neno la Mungu kama unalifahamu na umelishika, wewe elezea mtu kile ambacho unachokifahamu, na uwe mwangalifu sana, usije ukafundisha kitu ambacho hujakielewa, kwa sababu uende ukaulizwa maswali ukakosa kujibu. Mtume Paulo anamwamuru Timotheo ili akaweze kufundisha mambo haya. Mambo gani? Mambo ya neno la Mungu. Na kwa sababu Mtume Paulo alimwangalia Timotheo akawa anamtia moyo, kwa sababu Timotheo alikuwa ni kijana, anarudi kumwambia mtu yeyote asimdharau ujana wako. Sisi wakati mwingine tulikuwa vijana, sasa tu wazee, lakini tumesimama katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha First Kings chapter 19 verse 19 inazungumzia kuhusu habari za Elisha. Alimfuata Eliya. Elisha akawa ni mtumishi au mwanafunzi wa Eliya. Na tunaona wakati unapokubali kuvunjika na kumngojea Bwana, kuna mambo mazuri yatakayofanyika. Elija alimshuhudia Elisha. Alipomshuhudia Elisha, Elisha akalishika neno la Mungu. Unajua, unaposoma Biblia ni ajabu. Eliya alipita tu akamkuta nani? Elisha analima. Akachukua vazi lake ikamguza tu kidogo Elisha. Huu upako, mchungaji anahitaji kuomba Mungu atupe upako namna hii. Elisha anatabu upako wa Eliya kwa sababu Eliya alikuwa amefanya, anamtayarisha. Ukisoma Biblia vizuri inatuambia ya kwamba wakati Eliya alipokuwa anamtoroka Jezebel, akatamani afe, akasema yeye si mzuri kuliko babu zake na baba zake, na akawa anatamani ya kwamba afe, lakini Mungu anamwambia hutakufa wewe, hujamtawaza Jehu, hujamtawaza na yule mwingine awe mfalme wa Israeli, hujamtawaza Elisha awe ni nabii, wewe unawezaje kufa? Kwa hivyo Elisha akawa mwanafunzi wa Eliya. Elisha akaacha kulima, wale ng'ombe akawachinja, akafanya sherehe kubwa, na nani? Akawaaga watu wa nyumbani kwao. Biblia inasema akawa nini? Akamfuata Elija. Na kumfuata Eliya akawa mwanafunzi wa Elija, akawa ni mbeba Biblia ya Eliya. Na ikaja kufika mahala Mungu akawa amezungumza na Eliya, sasa atamnyakua. Elisha akafahamu. Eliya akamwambia Elisha, utakaponiona tu wakati nitakapokuwa nanyakuliwa, omba lolote unalotaka nawe utatendewa. Elisha aliangalia, kwa sababu ukiwa mwanafunzi unajifunza. Akaangalia akasema, siombi kitu kingine, Naomba roho yako maradufu. Eliya akamwambia, umeomba jambo ngumu, lakini utakaponiona wakati ninapopaa utapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mwanafunzi hakukata tamaa, alimfuata Eliya kokote alipokuwa naye, na ukweli uliopo, Eliya aliponyakuliwa, Elisha alimuona, akapiga kelele, ile vazi la Eliya likarudi likaanguka, Elisha akalichukua. Na Biblia inasema alifanya miujiza mingi kuliko mwalimu wake. Kwa nini? Alikaa miguuni mwa Eliya kwa ajili ya kujifunza. Naye Elisha kawa na mwanafunzi mwingine Gehazi. Gehazi hakuwa mwanafunzi mzuri, alikuwa ni mzuri hapa awali, lakini Mungu atusaidie. Wakati Naaman alipokwenda na Elisha akamwambia enda oge mara 7, na alipopokea uponyaji akawa amekuja na zawadi kwa ajili ya kumpa Elisha. Elisha akakataa. Gehazi alikuwa ni mwanafunzi wa Elisha, akaangalia, na hapa ndio huwa naona hata Elisha walikuwa na mahitaji. Akamwambia yule Naaman alipoondoka akaenda, Gehazi akaangalia na mahitaji, huyu jamaa anakataa, mimi nitakwenda kuchukua. Akamfuatilia Naaman. Wanaona mtu anakuja mbio, kuna nini? Anasema kuna watu wamekuja, hawa watu wanahitaji kuhudumiwa, hawana kitu, so nimetumwa na nabii Elisha, mnipe kile kitu ambacho mlikuwa mnataka kumpa. Kwa sababu alikuwa mwanafunzi wa Elisha. Elisha alisema roho yake ilienda na yeye. Akamuuliza Gehazi aliporudi ameficha vile vitu, akamuuliza Gehazi, unatoka wapi? Gehazi akajaribu